Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kupaparukia haja zangu ila leo
Anaitwa Baraka the Prince, the African Prince, anakuambia nimekoma. Alikuwa anayashobokea shobokea mapenzi, kitu ambacho yalimfanya sio poa. Ebane, huyu ni African Prince, alafu kuna African Princess ambaye ni Nandy. Baraka bana amezua, sijui niseme taharuki, amezua mjadala huko mitandaoni baada ya kuongea kauli fulani ambayo baadhi ya watu wamekubaliana naye na baadhi ya watu wamempinga pia. Ni kama amezicrush, hawajakubaliana kabisa na ngoma ambazo nowadays baadhi ya wasanii wanazitoa kutoka hapa hapa East Africa, wasanii wenzake wa muziki huu wa Bongo Flava, akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo sijui Whozu, akiwemo Harmonize na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wewe unawafahamu, ambao siku za hivi karibuni wametoa madubwana fulani hivi. Siku hizi kuna ngoma fulani za kubang kwenye club, wao wanaziita club bangers. Ngoma kama Wapi ya kwake Whozu akiwa na Baddest, ngoma kama Bado Sana ya kwake Lava Lava akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Inaeleweka kidogo, lakini nayo ni club banger, ikipigwa kwenye club lazima watu wanacheza. Ngoma kama Ushamba kutoka kwake Harmonize na madubwana mengine kadha wa kadha ambayo wewe unayafahamu. Baraka bana amechukizwa na mwenendo wa namna ambavyo mziki unaenda right now, mziki wetu wa Bongo Flava. Yeye amedai kwamba siku hizi asilimia kubwa ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, asilimia kama 85 hivi ni ngoma ambazo ni kelele tu, ni kelele tu, ni miziki ambayo haina topic ya maana, ni fujo fujo tu, yani bora li trend. Anadai kwamba wasanii hao wanatoa ngoma bora liende, yani bora walevi wakabeng kwenye club huko. Amedai kwamba wasanii wa muziki huu inabidi wajitafakari upya na waimbe muziki mzuri kama yeye anavyofanya. I don't know. Ebane, nimeileta hapa ili wote as you know, nyie pia ni wataalamu wa mambo, tudadafua ya maneno ambayo Baraka the Prince ameyasema, alafu tuone je, yuko sawa kusema hivyo au amekosea. Naomba nikusomee ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, sio ukurasa wa mwingine, ni ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Ameandika ujumbe ufuatao: leo nimejaribu kupitia baadhi ya nyimbo mpya ambazo zimetoka hivi karibuni. Nimegundua katika asilimia 85 ya miziki hiyo ni kelele nyingi, miziki iliyokosa topic, yaani fujo fujo tu, bora litende, bora liende, bora walevi wakabenga. Twapaswa kujitafakari wanamuziki wa kizazi hiki cha nyoka. So amedai kwamba wanamuziki inabidi wajitafakari upya na waimbe mziki mzuri ambao yeye anaudai. Ebane, unaionaje hii kauli ambayo Baraka the Prince ameisema? Je, ni kweli asilimia kama 85 ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni ni kelele nyingi, ni fujo fujo, yani bora liende? Hapa pengine kuna baadhi ya watu hawawezi kuelewa anazungumzia kitu gani. Hapa anazungumzia zile ngoma ambazo zimetolewa na baadhi ya wasanii za hivi karibuni ambazo zina vibe la kuchezeka chezeka. Ngoma kama let's say Ushamba Ushamba hivi, ngoma kama tuseme Wapi ya kwake Whozu akiwa na Baddest, ngoma kama Pwa ya kwake Whozu pia akiwa na Baddest, ngoma kama sijui Bado Sana, kama anaizungumzia na Wa pia hapa, I don't know pengine ame-include pia na Wa, na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo unazifahamu. Ni ngoma fulani ambazo huwa zina content kubwa sana, wala hazina ujumbe mkubwa sana, lakini ni za kubang na zinaburudisha zaidi. Nadhani unazifahamu ngoma za aina hiyo. So Baraka anadai kwamba wanamuziki inabidi wajitafakari upya na waimbe ngoma ambazo yeye anadai kwamba zitakuwa zina ujumbe ambao unaeleweka. Sio maneno ya kwangu mimi Dosimba, ni maneno ya Baraka the Prince. Kabla mimi sijatoa mtazamo wangu na sijasikia au kusoma maoni kutoka kwako, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kutoka kwenye post ya Baraka the Prince, the African Prince. Naomba tuanze na huyu anaitwa DJ7 Worldwide, anasema kwamba haya haya ushanielewa kaka. Anaitwa nani Amadai akaja na kuweka emoji ya 100 asilimia kwamba amekubaliana naye kwa asilimia 100. Anaitwa D Love anasema kwamba my all time role model, my mentor. Baraka akaja na kumjibu upendo sana.
Anaitwa Kaala anasema kwamba ukweli unauma. Anaitwa Duke Mutahaba anasema kwamba top songs kutoka kwako nisamehe, sina, nimekoma, Bad Girl, pamoja na chorus ambayo Baraka the Prince aliimba kwenye wimbo wa Faridi Kubanda au Fid Q. Anaitwa Paulo anasema kwamba bro, you are so smart sana, alafu muwazi, unachokisema kina relate na ngoma ya Afande Sele featuring Professor J Mtazamo. Kongole kwako, najitahidi sana kuwa mbunifu, hasa nyimbo zako zimetulia sana alafu zinasikilizika. Naona hapo watu wengi wanamuunga mkono, lakini kuna baadhi ya watu design fulani kama wamemshambulia, wameona anakosea sana. Yaani kuna baadhi ya watu wamehisi kabisa anawaattack au anawashambulia wasanii wao ambao wametoa madubwana siku za hivi karibuni. Jamani, Baraka the Prince nadhani kuna kitu akielewi. Wasanii hao hao ambao wanasema wanaimba madubwana wanaweza kutengeneza mziki ambao yeye pia anautengeneza. Mimi nimeshuhudia hilo. Let's say mfano tuseme Harmonize anaweza kutengeneza ngoma ambazo zimetulia, ametengeneza Wapo, ni mziki fulani ambao umetulia, lakini at the same time as you know watu wanahitaji kubang. Uwezo kuwapigia watu nimekoma alafu wako club wanahitaji kubang, alafu unawapigia sijui ngoma zile za Baraka the Prince za kusikitika, hawatakuelewa. So mtu anatoa ngoma za kusikilizika, at the same time pia anatoa ngoma au madubwana ya kuchezeka. Msanii kama Harmonize nimemtolea mfano, msanii kama nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ndio usiseme ni msanii ambaye anajua kuimba kila aina ya muziki ambao unaufahamu. Ameimba madubwana, ngoma kama Maboko ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, Vanny Boy, ngoma kama Woza, ile ni Amapiano vibe, ngoma kama Bado Sana ya kwake Lava Lava ameshirikishwa mule ndani na amepitwa kwenye ile dubwana, na ukienda club watu hawawezi kabisa kukubali uwapigie sijui nimekoma ya kwake Baraka the Prince alafu uache kuwapigia Bado Sana. Wewe kama ni DJ wa hiyo club unaweza ukapigwa mawe. Watu wanahitaji kubeng wakiwa club, so wanatoa ngoma kwa ajili ya sehemu fulani, alafu wanatoa ngoma pia kwa ajili ya wewe ukikaa ndani usikilize. Msanii kama Lava Lava ametoa Bado Sana, lakini huku nyuma ametoa ngoma kama Najidai. Ni ngoma fulani ambayo ina uandishi wa hali ya juu, ni ngoma fulani ambayo inasikilizika, ni ngoma fulani ambayo mtu ukikaa ukisikiliza sidhani kama unaweza kuchoka. Mimi ni ngoma yangu pendwa kabisa nikiwa nyumbani, alafu nikiwa na mood ya kusikiliza ngoma, sio kucheza. Na so hawa wasanii ambao wanatoa madubwana jamani, wanaweza kufanya mziki ambao Baraka anaufanya. Lakini mtazamo wake sijajua anamaanisha kitu gani hapa. Naomba niendelee kusoma. Kuna comment ya Fobi, huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava pia, ni upcoming artist. Alishawahi kufanya ngoma nyingi sana huko nyuma, lakini kuna ngoma moja ikawa kubwa sana. Naona siku hizi kidogo hali si shwari. Fobi alikuja na kusema kwamba kaka, mimi nikisema kila siku naonekana msemaji wa muziki. Asante kwa kunisaidia, ila ngoma yangu kali sana. Eti Ode ina topic kali sana. Baraka akaja na kumwambia kwamba Ode benga moja, bonge moja la ngoma. So naona hadi wasanii wenzake walikuja hapa na kumuunga mkono Baraka the Prince kwa hichi kitu ambacho amekifanya au amekipost. Ameamua kuwa muwazi tu. Anaitwa Official Hussein akaja na kusema kwamba fanya kazi kaka, acha maneno, watu wanaimba hivyo kulingana na wakati uliopo, sio wakati uliopita, na hizo nyimbo unazozisema mbaya zinafanya vizuri kabisa, fanya mziki, acha majungu. Huyo ni baadhi ya shabiki ambaye moja kati ya mashabiki ambao walikuja na kumcrush Baraka the Prince. Anaitwa Mudi anasema kwamba wewe si msanii vile vile, shusha mzigo wako. Anaitwa Cute anasema kwamba eti kizazi cha nyoka. Anaitwa Chilomi anasema kwamba kweli blood unachokisema. So ndo ujumbe ambao Baraka the Prince amekuja nao, ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ngoma ambazo zinatoka siku za hivi karibuni. Ameona ni madubwana fulani tu ambayo yanatoka na yana content ya maana. Nataka sasa kusoma maoni kutoka kwako kutokana na hichi ambacho Baraka the Prince amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mimi nishakujuza tayari na nadhani Baraka the Prince analijua hili. Kufanya sometimes ya madubwana ni kutaka mziki wako ufike mbali zaidi, na ndo mziki ambao unapendwa sana. Hata mtoto mdogo ambaye hajui mapenzi anaweza kusikia alafu akaenjoy. Akisikia tu ile ya maboko basi anaenjoy, anacheza cheza na maisha mengine yanaendelea. Ila hawa wasanii ambao wanaimba madubwana pia wanaweza kufanya mziki ambao Baraka the Prince anaufanya right now.
Na uhalisia uko hivyo. Uweze ukamwimbia mtu kutoka nchini Nigeria uimbe ngoma ya taratibu, let's say tuchukulie mfano uimbe ngoma kama sijui Mbagala, alafu tegemee mtu kutoka huko nchini Nigeria ataielewa. Mpigie dubwana, haelewi lugha, lakini atapenda beat pamoja na melody na atainuka na kuanza kucheza. Maoni yako ni yapi sasa? Nataka kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.